Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu asubuhi ya leo kwa kiduchu tu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam. Asubuhi ya leo fungua pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapter 17. Tusome mstari wa 49, 50 na 51. Samueli wa kwanza sura yake ya 17 mstari wa 49 hadi 51. Maandiko yanasema hivi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye himizo. Karibu tuenende kwa pamoja. Naam. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo katika mstari wa 51, ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Wafilisti wakakimbia. O Lord, change my story. E Mungu, badilisha story yangu. Badilisha story yangu. Na napomuona pale Daudi, mpendwa msikilizaji, na huo ndio ujumbe ambao tutaongea kuhusu asubuhi ya leo. Tumuona mtu ambaye alikuwa amezoea kukaa kule na kondoo, kukaa kule na mifugo baba yake kwa ujumla, akichunga mifugo. Na wakati mwingi ukisikia historia yake ni mtu ambaye alikupigana na masimba kule, pigana na dubu kule na kadhalika, wale wanyama ambao walikuwa wanataka kumpokonya mifugo ya baba yake. Katika kule kujidefend na kulinda mifugo ya baba yake, alikuwa na fight now na anawashinda. Mungu anamsaidia, anapata ushindi. Kwa hiyo basi imefika wakati ambapo baada ya kaa kule atambuliwi, na hata nafikiria akipigana na hao simba, hata wakati mwingine hakuwa anaambia baba yake, maana alikuwa amezoea. Hata akiwaambia they don't appreciate it, wanaona hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida, unapigana kule. Kwa hivyo no one appreciated David. I believe so. Haijanakiliwa pahali kwamba wao wakamshukuru wakamwandalia sherehe kwa sababu ameua simba. Hakuna kwenye Biblia. Kwa hiyo basi ninapoangalia pale hawakumtambua kwa chochote. Lakini ilifika wakati ambapo kwa bahati nzuri tu, at the appointed time, kwa wakati unaofaa, akawa mahali panapofaa, na akawa basi yeye ndiye aenda apigane vita hivyo. Na Daudi alipopigana vita akamshinda Goliathi, ambaye wana wa Israeli walikuwa wamemwogopa. Na kwambia kwanza kabisa kabla apigana akauliza atapewa nini atakayemuua huyu Filisti asiyetahiriwa. Yaani alikuwa anasikia huyu anamtukana, anatukanaje taifa la Mungu. Kwa hivyo alikuwa na hasira zaidi, akijua kwamba naenda kumuua, si ati ni kubembelezana. Kwa hivyo alijua kwamba nishamalizana na hii kesi, anapewa nini? La ajabu ni kwamba in a few minutes, pasipo kutumia silaha ambazo walifikiria atatumia, story ya Daudi ilikuwa imechange from mtu ambaye alikuwa hajulikani kule kichakani akichunga mifugo to mtu ambaye basi kila mmoja anaimba jina lake baada ya kumuua Goliathi. Kila mmoja anamuinua juu. Ingekuwa sasa hivi wangebeba yeye juu kwa juu, amnyanyue, tuandae sherehe, tuweke tangazo kwa magazeti na kwenye redio na kwenye runinga, tuweke pale tukimwambia congratulations kwenye mtandao wa Facebook, angetrend kwenye Twitter. Hey! Kama ingekuwa nyakati za sasa. Kwa hiyo basi from a nobody to a somebody. Mtu ambaye alipewa mke, binti wa mfalme. Ukipewa binti wa mfalme pia nawe unakuwa, whether you like it or not, wewe saa hizo you are a king in the making. You know, you are prince of course, kwa sababu umeoa binti wa mfalme. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa mfalme, kumaanisha kwamba ufalme uko basi kwa lineage yako kupitia kwa mke wako. Kwa hivyo from a nobody maisha yake akachange. May Jehovah Lord change your story, mpendwa msikilizaji. Ulikuwa unajulikana kwa vitu fulani ambavyo labda watu walikusema tu. Wanasema hii ni familia ambapo watu hawadumishi ndoa. Hii ni familia ambapo huwa mtoto wa kwanza lazima age dunia. Hii ni familia ambapo huwa hapati kazi. Ni familia maskini. Kuna mambo yanajulikana kwa familia yenu. It is now time for it to change. Labda inajulikana kwako, huyu ni mtoto ambaye shuleni anakuwa number last. Mtoto ambaye ukimwachia hata kazi, majukumu pale nyumbani, mzazi unajua hata wewe kwamba huyu mtoto nikimwacha hapa nyumbani napata pakiwa disorganized. Si mtoto ambaye nitamwambia mgeni anakuja organize boma. Atapata kila kitu kikiwa haywire.
Kila kitu kiko kivyake. Lakini may Jehovah Lord change your story. Kila ambacho watu wanakujua kwacho, kila ambacho wanakuamini, mpaka wengine wamekudharau, hata ni ndugu zako, wakifanya uamuzi muhimu wa familia hawakuitia, hawakuambii, hawakuhusishi, because you are a nobody to them. May Jehovah Lord change your story. Mungu akabadilishe story yako vile alivyomtendea Ayubu. Nikiangalia hata wana Israeli wenyewe, majeshi yenyewe walikuwa siku ngapi wakikaa pale wameogopa, wanatokea kule, alafu Goliath anatokea, hey, nani mmechagua nani kuja pigana Goliathi? Goliath anatembea hivi, wote wanaona hey, misuli, huyu mtu ana tajriba, wanasema wakawa wanaogopa. Lakini historia ya kuogopa ili change baada ya Daudi kupigana na kumua yule Goliathi. La ajabu ni kwamba wale wafuasi wa Goliathi walipoona kimeumana wakatoka mbio. Sasa Waisraeli walikuwa ndio wanajificha kwenye mahandaki na kadhalika, wakijua ni kubaya, lakini la ajabu ni kwamba wale maadui ndio walikuwa wanakimbia. Wacha wale ambao wanakupiga vita wawe ndio wakukimbia. Hatatoroka, ni wale wanaotupiga vita au ndio watakimbia. Mungu akabadilisha historia yako. Wale ambao walikuwa wanataka kufukuza pale ambapo upo, wawe ni hao wa kwenda. Ni hao ndio wataenda, sio sisi ambao tutaenda tutatoroka. Ni hao watatoroka. Walikuwa wanakupangia njama, wamekupangia mambo maovu, lakini ni hao hao wenyewe hayo maovu yatawapata kwa jina la Yesu Kristo. Whatever they planned against us, may they reap the same in Jesus name. Wakavune walichokipanda kwa jina la Yesu Kristo, yakageuke, wakatoroke wenyewe. Na hata maandiko yanasema wanatoroka wasipokimbizwa na yeyote. May that be their portion. Those who are planning evil against our country, evil against our families, evil against the ministry, evil against us, in Jesus name. Wakawe ni hao wakukimbia, wala sio sisi. Ni hao walioyapanda wakayavune wenyewe wanaopanga maovu. La sivyo wakabadilisha njia zao wagairi, wamrudie Mungu. La sivyo wanapopanga hayo maovu wakavune wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukimwangalia Daudi, walifikiria kwamba Israeli imekwisha, lakini Mungu akabadilisha story ya Israeli kupitia kwa Daudi. May Jehovah use you to change the story of your family. May Jehovah use you to change the story of your church, the story of where you are, in Jesus name. Akabadilisha pia story yako. Oh Lord, change my story in Jesus name. Kama ni wewe basi sema amen kwa jina la Yesu. Amina. God bless you. Shalom. Ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunasema oh Lord, change my story katika Himizo asubuhi ya leo. Amen. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.